Mambo vipi? Ni siku ya Ijumaa tarehe 31 mwezi Mei mwaka 2024. Usimamizi wa klabu ya Arsenal unapanga kumwongezea mkataba kocha Mikel Arteta ambaye mkataba wake hivi sasa ugani Emirates unakamilika mwaka 2025. Viongozi hao wameridhishwa na utendakazi wa Arteta ambaye anapokea takriban pauni milioni 9 kila mwaka hivi sasa, na wanapanga kumwongezea angalau amkaribie kocha wa Manchester City Pep Guardiola ambaye ni mkufunzi anapokea hela nyingi hivi sasa nchini England, takriban pauni milioni 20 kila mwaka. Tukisalia ugani Emirates, inaaminika kwamba mshambuliaji wa Slovenia Benjamin Sesko, umri wa miaka 20, amekubali kujiunga na Arsenal msimu ujao. Ni mchezaji ambaye amekuwa moto wa kutia mbali katika ligi kuu ya soka nchini Ujerumani, Bundesliga, akiichezea klabu ya RB Leipzig ambapo amecheka na wavu mara 18. Amesaidia timu hiyo kufuzu kushiriki klabu bingwa barani Ulaya msimu ujao. Vilevile ameisaidia timu yake ya taifa Slovenia kufuzu kushiriki dimba la Euro kuanzia tarehe 14 mwezi Juni katika taifa la Ujerumani. Wamefuzu kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha miongo 2. Inaaminika kwamba Arsenal wanapanga kulipa takriban pauni milioni 45 ili kumsajili Benjamin Sesko ambaye pia ni mshambuliaji amekuwa akiwindwa na timu mbalimbali ikiwemo Manchester United na Chelsea. Nako darajani ni kwamba Chelsea imeielezea klabu ya Napoli kwamba haitakubali kubadilishana wachezaji, yaani Romelu Lukaku ajiunge na Napoli na badala yake Victor Osimhen atue darajani. Kumbuka the Blues wamekuwa wakimwinda Osimhen, mshambuliaji wa Super Eagles umri wa miaka 25, kwa muda mrefu hivi sasa, huko Napoli wakitaka zaidi ya pauni milioni 113 ili kumwachilia. The Blues nao wamesisitiza kwamba wanataka takriban pauni milioni 38 ili kumwachilia Romelu Lukaku ajiunge na Napoli. Chelsea wako mbioni kutafuta mshambuliaji kwa udi na uvumba, lakini hadi hivi sasa haijabainika ni mshambuliaji yupi ambaye watamsajili. Wananyundo West Ham United wanapanga kumsajili kiungo wa Brazil anayefahamika kama Luis Guilherme aliye na umri wa miaka 18 kutoka klabu ya Palmeiras. Ni mchezaji ambaye West Ham United wako tayari kulipa takriban euro milioni 30 ili kumsajili kuwasaidia katika safu ya kati msimu ujao. Klabu ya Palmeiras huenda ikawapoteza wachezaji watatu msimu ujao ambao inaaminika kwamba huenda wakawa tegemeo kubwa katika timu ya taifa ya Brazil miaka ijayo. Wa kwanza ni Luis Guilherme ambaye anawindwa na West Ham United. Wa pili ni Estevao Willian, winga matata, umri wa miaka 17, ambaye amekubali kujiunga na klabu ya Chelsea kwa takriban euro milioni 60 na atatua darajani atakapogonga miaka 18 mwaka 2025. Na Enrique Felipe Moreira de Souza ana umri wa miaka 17 ambaye tayari amesajiliwa na mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uhispania, Real Madrid. Kocha Muitaliano Enzo Maresca tayari amekubali mkataba wa miaka 5 darajani Stamford Bridge hadi mwaka 2029 kukiwa na uwezekano wa kuongeza mwaka mmoja hadi mwaka 2030. Inatarajiwa kwamba atatangazwa rasmi Chelsea hivi karibuni. Naye Muingereza Kieran McKenna amekubali kuongeza mkataba wa miaka 4 ili kusalia katika klabu ya Ipswich ambayo ameisaidia kupandishwa daraja mara mbili kwa mpigo ndani ya misimu miwili kutoka League One hadi Championship kisha moja kwa moja hadi ligi kuu ya soka nchini England. Kwa hiyo ameamua kusalia katika uga wa Portman Road ili kuisaidia Ipswich kushamiri katika EPL msimu ujao baada ya kurejea kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha miaka 22. Klabu ya Tottenham Hotspur inaaminika kwamba inapanga kuwaachilia takriban wachezaji 11 na kusajili wapya ili kuboresha kikosi msimu ujao. Miongoni mwa wachezaji ambao huenda wakaachiliwa ni mshambuliaji wa Brazil Richarlison ambaye inaaminika kwamba anawindwa na timu mbalimbali katika ligi kuu ya soka nchini Saudia, na vilevile fullbeki wa Brazil Emerson Royal ambaye anamezewa mate na vigogo wa Italia AC Milan. Manchester United inapanga kumwongezea mkataba kiungo wa England Mason Greenwood ili kumuuza rasmi kwa zaidi ya pauni milioni 40 msimu ujao. Ni mchezaji ambaye amekuwa akiwindwa na timu tofauti katika soka barani Ulaya, ikiaminika kwamba Atletico Madrid nchini Hispania hivi sasa wako mstari wa mbele. Vilevile kuna vigogo wa Italia Juventus pamoja na Napoli. Vilevile Red Devils inapanga kumpatia mkataba wa kudumu kinda wa England Kobbie Mainoo, umri wa miaka 19, ili kusalia ugani Old Trafford miaka inayokuja.
Amekuwa nguzo muhimu msimu huu akicheka na wavu mara tano, ikiwemo bao la ushindi katika fainali ya kombe la FA dhidi ya Manchester City. Manchester United aidha wanapanga kumsajili mlinzi wa timu ya taifa ya Uingereza Trevor Chalobah, umri wa miaka 24, kutoka Chelsea. Ni miongoni mwa wachezaji ambao huenda wakaachiliwa kuondoka darajani. Kipa wa Uturuki Altay Bayindir aliye na miaka 26 anawindwa na mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uskoti Celtic. Ni mchezaji ambaye alijiunga na Manchester United msimu ulipoanza kutoka Fenerbahce nchini Uturuki, lakini hajapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Erik ten Hag. Ingawa winga wa Brazil Rodrygo ameeleza kwamba nia yake ni kusalia Santiago Bernabeu msimu ujao na kuisaidia Los Blancos kushinda mataji zaidi, kuna uwezekano huenda akaondoka endapo atakosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Carlo Ancelotti. Jambo hili huenda likatokea kufuatia ujio wa Kylian Mbappe ambaye anatarajiwa kutangazwa rasmi kama mchezaji mpya wa Real Madrid. Rodrygo anawindwa na timu kadhaa katika ligi kuu ya soka nchini England, mabingwa Manchester City wakiwa mstari wa mbele ili kumsajili msimu ujao, na vilevile Liverpool pia inammezea mate. Kufuatia ujio wa Arne Slot katika klabu ya Liverpool, kuna mabadiliko mengi yanayotarajiwa ugani Anfield msimu ujao. Inaaminika kwamba vilabu katika ligi kuu ya soka nchini Saudia vinapanga kumsajili winga wa Colombia Luis Diaz, umri wa miaka 27, na vilevile mlinzi wa England Joe Gomez aliye na umri wa miaka 27. Kwa upande wake Arne Slot anapanga kumsajili kipa wa Uholanzi Justin Bijlow aliye na umri wa miaka 26 anayechezea klabu ya Feyenoord nchini Uholanzi. Aidha, Liverpool ni miongoni mwa timu ambazo zinammezea mate winga wa Uhispania Dani Olmo, umri wa miaka 26, anayechezea klabu ya RB Leipzig nchini Ujerumani. Klabu ya Crystal Palace inapanga kumsajili kinda wa England Jobe Bellingham, umri wa miaka 18, kutoka Sunderland ambaye ni kakake Jude Bellingham. Kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Japan Daichi Kamada, umri wa miaka 27, inaaminika kwamba amekubali kujiunga na klabu ya Crystal Palace kutoka Lazio nchini Italia. Anajiunga na kocha wake wa zamani Oliver Glasner ambao walishinda pamoja kombe la Europa mwaka 2022 wakiwa katika klabu ya Eintracht Frankfurt nchini Ujerumani. Mshambuliaji wa Argentina Lautaro Martinez, umri wa miaka 26, amekubali kuongeza mkataba katika timu ya Inter hadi mwaka 2029. Martinez alikuwa nguzo muhimu kwa ufanisi wa Inter msimu uliopita akiwa mfungaji bora katika Serie A baada ya kucheka na wavu mara 24 na kuwasaidia kushinda ligi kuu ya soka nchini Italia. Miezi 5 baada ya kupigwa kalamu na klabu ya AS Roma nchini Italia, Jose Mourinho amekubali kujiunga na klabu ya Fenerbahce nchini Uturuki kuiongoza msimu ujao. Mourinho amekubali mkataba wa miaka 2 kukiwa na uwezekano wa kuongeza mwaka mmoja na itakuwa timu yake ya 11 kuifunza. Na hatimaye kuna mabadiliko makubwa ambayo yanatarajiwa uwanjani Old Trafford msimu ujao, hasa katika maswala ya usajili. Wamiliki wa Manchester United, kampuni ya Ineos inayoongozwa na Sir Jim Ratcliffe, imeweka vigezo vitano muhimu vya kuzingatiwa katika usajili. Kigezo cha kwanza ni kwamba mchezaji yeyote atakayesajiliwa kuanzia hivi sasa awe chini ya umri wa miaka 25. Vilevile kuanzia hivi sasa hawatasajili mchezaji yeyote ambaye anafahamika kama Galacticos. Ni wachezaji maarufu ambao husajiliwa kwa bei ghali mno. Kigezo cha tatu ni kwamba mfumo wa uchezaji utakuwa unapangwa na mkurugenzi mpya wa kiufundi katika timu hiyo Jason Wilcox ambaye alijiunga na Red Devils hivi majuzi. Isitoshe, kocha ataulizwa ni sehemu gani anataka kuboresha msimu ujao, kisha kampuni ya Ineos ilete orodha ya wachezaji watatu ambapo mkufunzi atachagua mchezaji mmoja wa kusajiliwa. Mwisho wa makala leo.